Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inaonyesha jinsi gani ambavyo msanii ambaye Harmonize amefanya naye collab anayefahamika kwa jina la BOBY SHURDA. Bwana BOBY SHURDA anaonyesha kabisa ni wazi jinsi gani ambavyo yeye mwenyewe pia yuko na expectation kubwa sana kufuatia kwa release ya ngoma ya I Made It, moja kati ya track ambazo kwa upande wake mwenyewe pia ameona kwamba ina potential ya kufanya vizuri kimataifa. Ukipita katika ukurasa wa BOBY SHURDA, hili limejidhihirisha kutokana na kwamba BOBY SHURDA bwana ana posti takriban 4 ambazo amezitumia zote hizo posti 4 katika ukurasa wake wa Instagram amezitumia kwa ajili ya kudedicate kwenye ngoma hii moja. Na kitu ambacho labda ulikuwa ukijui ni kwamba BOBY SHURDA na Quavo, namzungumzia Quavo yule msanii wa Marekani, ni watu wa karibu mno, na hiki ndio kitu ambacho kinaonyesha kwamba jinsi ambavyo BOBY SHURDA anavyozidi kuipromote hii ngoma ndivyo anavyozidi kumexpose Harmonize kimataifa au kwa wasanii wengi zaidi wa huko Marekani. So ni kwamba ngoma hii tayari imetoka na BOBY SHURDA akaposti kwanza kabisa, akaposti pale kwamba "I made it out now", akaweka pale emoji ya bendera ya Tanzania, Marekani na Kenya, afu akaandika pale hashtag 2024. Harmonize akaja akacomment kutoa shukrani zake baada ya kuona kwamba BOBY SHURDA amekuwa akionyesha ushirikiano katika swala zima la kupromote ngoma hiyo. Lakini akaja tena akapost akaandika the same thing kwamba "Out now, I made it out now, hashtag worldwide Shmurda, hashtag international Bodmon." Ameandika hivyo BOBY SHURDA. Na alafu then akaja akaposti picha ambazo zinamuonyesha yeye akiwa anashoot hii video ya I Made It behind the scene, ikiwa ameandika pale "Another day, another mission, I made it out now." Umeona bwana, hii ni posti kama ya tatu akiwa ameiposti BOBY SHURDA kuhusiana na ngoma hiyo hiyo ya I Made It. Hajaishia hapo, ni kwamba BOBY SHURDA tena akaja akaposti kwamba "I remember when I used to sleep on the floor", akiwa ameposti video ikiwa inamuonyesha BOBY SHURDA akiwa na perform huko Marekani, lakini pale chini akaandika hivyo kwamba "I remember when I used to sleep on the floor", ambayo ni moja kati ya mistari ambayo inapatikana katika ngoma hiyo ya I Made It ambayo Harmonize ameitoa. Ni kipande cha Harmonize alikuwa anaimba hivyo kwamba "I remember when I used to sleep on the floor", ambayo ni kitu ambacho amekitumia BOBY SHURDA katika hii post yake ambayo ameiposti masaa 13 yaliyopita, yani the most recent post kutoka kwake, ameposti akiwa anatumia wimbo huo huo wa I Made It. Kama pia ni njia nyingine tena ya kupromote ngoma hiyo. Kwa hiyo hii ni kama posti ya 4 BOBY SHURDA akiwa anapromote ngoma hii. Kwa hiyo hii bwana inaonyesha kabisa kwamba ni wazi kwamba inaweza ikafungua mianya ya Harmonize kushirikiana na wasanii wengi zaidi wa huko Marekani, kutokana na kwamba BOBY SHURDA amekuwa kama vile akipromote sana hii ngoma, at the same time ni kwamba anampromote pia Harmonize. Na Konde pia ukikumbuka ni kwamba hata Rick Ross naye pia amesema kwamba katika album ambayo anataka kuifanya kushirikiana na wasanii wa Afrika moja kwa moja, moja kati ya wasanii ambao atakaoshirikiana nao ni Harmonize kutoka hapa Tanzania. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Inaonekana kwamba kwa mwaka huu 2024 unaweza ukaja kuwa mwaka mzuri sana kwa Harmonize kwa kufanikiwa kimataifa zaidi. Una maoni gani kuhusiana na hilo? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.